Mimi nawaambieni wana Yanga, Yanga yuko maututi. Yanga yuko maututi na daktari wa kututoa maututi ni Al Ahly. Ahly yeye ndo ana madawa ya kututoa maututi. FAR Rabat kaniweka maututi. Kuna timu imeshakufa iko mochwari na kuna timu iko maututi. Yaani Yanga kale kashindano kale, Yanga niko maututi ya Arabi. Wallahi wa billahi. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga, kama wewe ni mchawi, ni shehe, tufanye vyovyote vile, tumuombe Mungu Yanga tuingie robo.
Sasa itawezekana hilo?
Ndio maana nakwambiaje, Yanga niko maututi, Yanga tuko maututi na daktari wetu ni Al Ahly. Wewe angalia haya, Ahly hata akimfunga FAR Rabat, nabidi mimi kwa Mkapa huyu mgeni akija nimfunge goli 3.
Ni kule.
Zanzibar nimfunge goli 3. Si niko maututi? Yaani Yanga niko maututi kabisa, hata kupumua sipumui.
Sasa utaweza kumfunga JS Kabylie goli 3 kweli?
Ndio maana nasemaje, hapa ni kuomba dua. Yaani kila mwana Yanga yoyote anaojua anapitiaga wapi. We ni mchawi, wewe si ni mwanga, unaelewa nini?
Uchawi kama unaweza kufanya kazi.
Yaani mimi nasema hivi, Yanga tuko maututi, inabidi kwanza leo wana Yanga tusimame na kumwomba Mungu. Huyu
Na so JS Kabylie au nani?
FAR Rabat kanipeleka maututi.
Sasa unaomba kwanza mnaomba maombi ya aina gani? Maana mnatakiwa muombe FAR Rabat afungwe na Ahly, lakini nyie muombe JS Kabylie mfunge goli 3 na kuendelea.
Kwanza nataka niwaambieni wana Yanga, Ahly na FAR Rabat ni watu wanaoelewana kirangi. Ahly anaweza kampa suruhu, mimi natoka. Hata Ahly akimfunga FAR Rabat, mimi bado na kibarua cha kuchomoa goli 3. Hii ni klabu bingwa ndugu. Kumpiga mtu goli 3 itawezekana? Yanga kufunga nitashinda. Je, nitachomoa 3? Ndio maana nakwambia hivi, Yanga tuko maututi, tunapumulia nani? Tunapumulia sijui nini. Yaani hapa cha kufana wana Yanga ni kumuomba Mungu. Huyu Al Ahly ndio daktari wetu wa kututibu.
Wanasema mshai kumfunga mtu goli 4 bila pale Benjamin William Mkapa, CR Belouizdad. Inawezekana ikajirudia hii?
Hiyo ilikuwegepo, lakini Yanga tulikuwa tuko maututi. Sio kama umenielewa hapo? Narudiani tena. Na kila nataka niwaambieni wana Yanga, na kila mtu ambaye anaenda maututi sio mpaka afe. Tuliona Professor J, msanii wa Bongo Flava, alienda maututi hakufa. Gigy Money alienda maututi hakufa. Na sisi Yanga tuko maututi na tunaweza tusife. Tukapitia kwenye tundu la nini? La shindano klabu bingwa. Na imani hiyo. Lakini wana Yanga tuongee ukweli. Yanga tuko maututi. Yaani Ahly ndio daktari wetu wa kufanyaje? Wa kutuponyesha.
Sasa tunavyotazama Ahly anaweza akaruhusu kweli nyewe mkaenda.
Ndio maana nakwambia kwanza ni rangi moja. Wanaweza akasema tunakupa pacha, Yanga mimi nitaondoka. Ahly hata akimfunga FAR Rabat mimi inabidi mpige mtu goli 3. Suka yani kwa kifupi klabu bingwa ni kugumu, kumpiga mtu goli 2 ni kitu kingine. Tuongee ukweli. Ikibahatika nikafunga goli 3, inabidi engineer kikosi cha Yanga akipe bilioni 100, akipe bilioni 10 kigawane. Narudia ni tena, kama Yanga atafunga goli 3, imetokea kwamba kule Ahly kampiga FAR Rabat, alafu Zanzibar Fara nani Yanga akamfunga huyu mtu goli 3, Yanga nani engineer achukue bilioni 10 awape watu wagawane.
Lakini sasa kwa mtazamo wako, namna ulivyoitazama Young Africans ilivyocheza tangu michuano hii ianze, Yanga unaipa asilimia ngapi ya kuweza kutoboa
Kwa sasa hivi Yanga nampa asilimia 77 za kushinda.
za kushinda?
Nini naongea kifutiboli? Asilimia 77. Ila na imani kuna ule msemo wa fani unasema nyuma geuka. Yanga anaweza akapita. Ila nawaambieni wana Yanga, mkiona Ahly kamfunga FAR Rabat, mimi na imani nitapambana vyovyote vile kwa wachezaji wangu, kwa mashuti ya Okero, na imani kwamba huyu mgeni atao kuja hapa kwetu, na imani anaweza akapigwa goli chini ya 4.
Sasa mpaka inafikia level hii, hatua hii mliopo Young Africans, mnaanza kutumia vidole, mnaanza kutumia maombi ambayo hayawezekani. Nini kimewafikisha hapa Young Africans?
Ni wachezaji wametufikisha hapa, lakini tukiangalia kwamba klabu bingwa kule ni kugumu. Kwanza engineer yeye alisema nataka niwafikishe kwenye makundi, lengo lake lishaonekana. Ila sasa sisi Yanga tunataka tuingie mpaka kwenye robo, mpaka kwenye nusu, na kule ni kukubwa. Wewe unafikiri mtu kama ye, nani kama Ahly, wewe unafikiri ni timu ndogo? Kwanza mimi nasema Ahly kwangu kutoka Surumi ni a giant. Hey, sasa wewe Ahly kikosi cha trilioni sui ngapi?
Wameyafanya Simba juu.
Sawa, tuachane kwanza na Simba.
Ukimfunga Ahali naye akarudisha, wewe ni giant. Kwa hiyo Yanga hatuwezi kuumia. Ila FAR Rabat mimi ndo ananiumiza. Kwa nini kwake sijamfunga? Kuna lile shoot ambalo lilipiga Dube likagonga mwamba. FAR Rabat walifanya uchawi. Unafikiri Dube lile goli kabisa linaenda kuja kugonga kwenye mwamba, inaonekana liliingia ndani lakini kiuchawi limegonga nje. Lile goli itakuwa liliingia lakini kiuchawi tunaona limedunda nje likarudi.
Kwa uchawi pale ulitumika.
Aisee mwanangu.
Ndio maana mvua zinyesha mwanzo mwisho.
Huo ni uchawi ndugu mwandishi wa habari, mpira unauma. Yaani kama mpira unauma, kama kuna mwana Yanga anaumwa kama mimi, huyo watakufa. Yaani mimi ile Yanga kufungwa goli dakika ya mwisho, nimemwomba Mungu, kwa nini nisifia usingizini? Naumia mimi kuona Yanga timu kama hiyo ninavyoishabikia, naweka nguvu. Mimi sina hela, naweka nguvu na moyo. Kuona inapigwa goli alafu tunatoka klabu bingwa. Kwa hiyo sisi wote tunatoka timu za mama. Yani nauma mno, mimi naumia sana.
Lakini mlisema sana, kwa nini msingeboresha timu zaidi kuliko kuongea sana? Kama
Timu ya Yanga ni bora, sema ni bahati tu, mpira umedunda, umetudundia vibaya, lakini bado tuko maututi. Inshallah kila anaoenda maututi sio mpaka afe. Profesa alivyoenda maututi alikufa. Kikimani alikufa leo maututi. Sasa kwani Yanga tuko maututi? Inshallah tutapona.
sasa kuna wanaosema kuhusiana na Boka kwamba Boka inatakiwa ifike hatua sasa kocha amweke nje kabisa, Mohamed Hussein Zimbwe ashike kijiti. Inawezekana kweli Boka ndiye anayesababisha matatizo yote haya?
Tofautisha ya Boka. Boka ana mbio lakini anashindwa kustopu. Yaani mbio ya Boka kwenye kustopu na mpira kashanyang'anywa. Hilo ndio, lakini kwenye mbio hakuna anayemfikia Tanzania kwa kukimbia. Ila Shabalala yeye ni mtu ambaye anaelewa Zimbwe kwamba mpira upoje. Kwa hiyo hilo ni kweli, inabidi Shabalala anaanza. Ni kweli sisi tumesha Boka anakimbia lakini ile speed ya kustop na kukaa na mpira inashindikana. Lakini kwenye kama ni mpira kukimbiza Zimbwe hana chake, kwa kuwa Zimbwe yeye ni mtu, ni beki ambaye anatokea kushoto, anakaa na mpira na vipasi vifupi na kwenda kumsaidia Baka. Lakini Boka anatokea kushoto anakimbia utafikiri ni sungura. Kwa hiyo lakini kwenye kustop Boka kukamata mpira ili achote arudishe, yeye anapiga tu puu. Anachota na bwaga maji, anakimbia pu, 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 unaweza ukaziwa hiyo ni Boka, anabwaga maji. Kwa hiyo sasa huo mpira unakuja kidogo unatutoa sisi kwenye reli. Ni mchezaji mzuri, ni mkubwa, lakini kwenye mbio yuko sawa. Ni kweli nilikuwa naomba kocha wetu wa Yanga Africa anamwanzisha Zimbwe. Zimbwe ni mchezaji yule anaelewa kila kitu. Mkongo wa mipira yule.
Wanasema Pacome ni kama mwili unataka, roho inataka lakini mwili hauwezi. Hii ni kweli Pacome amechoka sasa hivi ndio maana anafanya mambo ambayo hayaeleweki.
Pacome ni kiukweli ni mkubwa. Umri wake ni mkubwa kifutboli, miaka kama 29, lakini anafanya mazoezi makubwa, ndio maana yule ni kama Ronaldo umri. Ronaldo anafanya mazoezi mengi lakini anafanya nini? Sio kama, lakini Pacome nishai kumjua Pacome, timu yake ikifungwa yeye na Diarra wako wanatoka mchezoni. Yaani sasa kama wewe hapo umedondosha hela hata kama una milioni 100 imetoka. Kwa hiyo Pacome na Diarra ushai kumuona akifungwa, waga mpaka anatamani atoke uwanjani, anaanza kufanya hivi, hapendi kufungwa. Kwa hiyo hata Pacome akishaona kama kazidiwa naye nguvu zinafanyeje? Zinaisha. Pacome ni mchezaji mzuri, anakimbia, lakini hataki kuona timu yake inafanyeje? Anataka kuona wachezaji wote wanafanyeje? Wanakaa hivyo. Kwa hiyo Pacome bado yuko safi, anafanya mazoezi, anakula, anashiba, anakimbia, bado ni kijana, anakunywa maji. Kwa hiyo mchezaji tunao Pacome na tunatamba naye, ni vitu vidogo vidogo.
Sasa wenzenu sasa hivi na wao wapo wanakamilisha ratiba tu ya mashindano haya. Pengine unawazungumziaje kutolewa?
Hii timu ya Simba kwa sasa hivi imeshakuwa marehemu. Sema wagawa utamu. Hawa wanatupa tu utamu, wanatoa utamu kwenye ligi. Ubovu kwenye ligi haitakuwepo. Simba kwa sasa hivi sio kusema eti ni mpira wa bahati mbaya, Simba imekuwa mbovu. Sio kama umenielewa, Simba imekuwa mbovu mpaka sasa hivi washabiki wa Simba wote washaribika kisaikolojia.
Bwana.
Na mimi ndugu mwandishi wa habari, hata kutaka kupanda boda boda, huyu shabiki wa Simba usipande na kudondosha. We timu inatoa utamu kwa Azam, imetoa utamu kwa Yanga mara mbili Azam. Sasa hiyo ni timu wanakuja kusingizia Mangungu, Mangungu kufanya nini? Mo Dewji anatoa hela. Wachezaji wa Simba wote sasa hivi wameshaisha, ni wazee, hawana kiwango cha kuchezea Simba. Simba ni kubwa kihuku, Simba ni kubwa lakini wachezaji wake wadogo. Sasa Simba wewe unafikiri pale kuna wachezaji?
Maingizo mapya hujayaona kwa?
Maingizo mapya bado ni wachezaji wadogo. Wewe unafikiri mfano wampate kama Singeli pale, Simba sinakuwa kubwa, sinaenda klabu bingwa, wampate mtu kama Singeli au Yao Kouassi. Simba yani, Simba ni kubwa lakini wachezaji wake hawana kiwango cha kuchezea Simba. Yani bado, yani Simba ni itafungwa na itazidi kufungwa. Ni aibu hii. Inaleta aibu. Haya, angalia kwenye ligi haimo. Ina goli moja na pointi moja, alafu timu inayojiita Giant. Hii hamna kitu hiyo. Yani sasa hivi ni vibanda vya wakala vile vimesimama.
Hujaona walichofanywa Petro de Luanda kule kwao?
Wapi?
Wow.
Simba.
Juzi wale Petro de Luanda wanawafunga afu wanasawazisha.
Sawa, lakini sasa tunaangalia wamepata faida gani kwenye klabu bingwa? Goli moja na pointi moja. Hata wangekimbia katoka jasho. Simba
Kwa wachezaji ule wakija kwenye NBC si Yanga mtateseka?
Nani? Mama yangu ya ukwasi. Okero, ndugu mwandishi wa habari. Utaenda motoni acha kuwapa bora, unajua kikosi cha bilioni 100, yani nachukua ligi ya ndani, kombe la FA, kombe lolote nabeba. Simba bebi chochote ndugu mwandishi wa habari, ana wachezaji gani? Viongozi wabovu. Mo mwenyewe hela kaishiwa. Huyu Mangungu mwenyewe njaa inamsumbua. Kuna kitu gani pale? Hamna mchezaji. Sema Simba tu wanajengo pale Kariakoo, wana jezi basi ndio wanajivunia nao, lakini hamna kitu.
Yaani Chama kuona anarudi ndani ya Simba sio kwamba ameanza ameonekana ni mpya kabisa.
Moja ni mfupi, mwingine ni mrefu. Chama kashazeeka mpaka kiuno. Filigisi bandama vyote vimeshaisha kule. Akinywa maji anakojoa kojoa. Chama wamemrudisha kwa ajili ya kuuza jezi. Yule ana jina lake mjini. Lazima wamlete. Hata tai Diamond sasa hivi ukitaka kufanya jambo lako kimleta, hata kama hajui kuimba Mr. Nice, watu wanakuja. Kwa hiyo Chama wamemrudisha Simba kwa ajili ya kuuza jezi, lakini sio kwa ajili ya uchezaji. Mguu mmoja ni mfupi, mwingine mrefu, anawahi kuhema, anachoka. Kisogo kimeshakuwa kikubwa. Hivi huyu hamna kitu sasa hivi. Chama alizaliwa mwaka mmoja na Mzee Mpili na mchezaji pale.
Bwana, lakini kwa kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club kwa upande wa mashabiki, kwako wewe umekichukuliaje kuona sasa hivi wana matabaka, huyu au anaongea hivi au anaongea hivi au anasema hatumtaki Mangungu au anasema hatumtaki Mo? Kwako wewe kama mwanamichezo unalizungumziaje?
Mimi kama washabiki wa Simba nawashauri kwa sasa wote waandamani wakiwa utupu wa mnyama, wasema hatumtaki Mo, hatumtaki Mangungu, waanze upya kusajili ndani ya miaka hizi mitatu. Simba itasimama. Kusimamisha timu sio kitu cha mchezo, na Simba haitachukua ubingwa na itazidi kufungwa kwa kuwa kwanza uongozi. Mo ana hela, lakini kwa sasa hivi anaogopa kutoa furushi. Mkivunja kibubu au siwaelewi hela. Unajua muhindi apendi hasara, anataka apate nini? Faida. Mo anaangalia nikitoa bilioni nitafeli. Mangungu naye akipewa hela maisha yake huku magumu. Sisi wana Yanga wote tunaotuona tu wenye mahela wote washabiki wote mimi tumshukuru Mangungu. Unafikiri bila Mangungu Godi Yanga angepata maisha? Tuongee ukweli, Godi Yanga ananisikiliza. Fumao angepata hela bila Mangungu? Mimi ningekuwa maarufu. Wana Yanga wote maarufu wote wana hela kwa ajili ya Mangungu. Wala fi Mangungu.
Alikuwa anafanyaje mpaka unapata?
Mangungu anapewa hela anakula, anaisababisha Simba iwe mbovu. Wote tunapiga kwenye media, tunaikandia Simba, tunakuwa maarufu. Unafikiri mtu kama Godi anamiliki milioni 200 kwenye akaunti, si kwa ajili ya Simba kuwa mbovu? Na ndoto mbovu si nani? Si nini? Si Mangungu. Mimi namuomba Mungu, naomba Mwenyezi Mungu Mangungu mpitishie watoto wazuri ili azidi kuwapa mimba, ili vile vitoto vikizaliwa akipewa hela ahudumie vitoto. Naomba Mangungu Mo mpe njaa, azidi kupata njaa ili akipewa hela ahudumie familia. Simba okote okote wachezaji wa nyanyanyanya, ili sisi tujue kufurahi.
Shetani, kusema ukweli bwana, ndani ya Simba kinachowasumbua nini ili wakae sawa?
Mimi naongea ukweli, wachezaji ni wabovu na uongozi ni mbovu.
Shida ni wachezaji, shida yani chanzo cha tatizo mpaka wachezaji wanakuja wabovu ni nini?
Ndugu mwandishi wa habari, tunaanza viongozi ni wabovu. Uongozi ni mbovu mpaka wachezaji ni wabovu, hawana posho, hawatoi posho. Mimi Yanga natoa posho ya kutosha. Mtu kama Pacome, yani acheze asicheze, posho milioni 3. Haya, Max Nzengeli milioni 3. Sasa Simba wao wanategemea mshahara. Mtu kama nani Mkwala anachukua milioni 9, alafu apewe hata posho, atakuwa na nguvu. Hawakazi wanakaa tu yaani nakwambia posho na uongozi ni mbovu. Kwanza mpaka wachezaji ni wabovu. Sasa watapata nini?
Anatakiwa aanze kuondoka nani sasa hivi?
Yani wachezaji wa Simba wote wafukuzwe, ndaka viongozi wote watolewe. Ikishindikana Simba ibadilishwe jina itwe Lulisakis. Alafu ndo anzishe sasa timu nyingine. Bila hivyo yani Simba bado. Na sisi engineer ndo tuchomtuma aiharibu Simba itengeneze Yanga. Hey.
Inawezekana.
Hey, ndio tulivyomchuma engineer na kashaweza. Sasa utakuja kuipika Yanga lini? Sisi wana Yanga tuna furaha yoyote zaidi ya kuona Simba nazidi kudidimia. Hicho ndo tunachokitaka. Na atadidimia na aendi kokote. Na washabiki wa Simba mpaka sasa hivi ni machizi wa akili. Juzi waliweka nani hapa, waliita nani inaitwaje hii ya waandishi wa habari wengi. Wanaanza kumkandia Mangungu, baadaye wanaomba msamaha. Sikuharibika kisaikolojia. Niliwaona yeye Mangungu, si tumtoe, si Mo Dewji, memba masaa 70 atoke, baadaye oh tusamee tusamee. Wameharibika vichwa. Timu yao ni mbovu. Simba tengeneza timu, acha utoto. Kaeni tengenezeni timu yenu.
Shetani, tumalizie. Umemsikia msemaji wa Simba alichokisema juzi baada ya kufungwa kule na kule Angola. Anasema wao nguvu yao wanaielekeza katika upande wa NBC lakini na CRDB Bank. Pengine wao kwanza malengo ni kwamba wanataka wachukue makombe. Unaona likiwezekana hilo jambo?
Kuna neno waga naliongea na nalirudia.
Wote mnaoniona wa Tanzania, shabiki wa Simba, kila mtu ashai kuitazama sinema ya Titanic. Sinema ya Titanic kila mtu ashai kuitazama. Kipindi inazama ile sinema, kulikuwa kuna watumbuizaji wasanii wanapiga gita, wanawabembeleza marehemu watarajiwa. Yaani watu wanataka kufa kwenye bahari huku wana kuna nyimbo ya Sindeoni inaimba. Watu wanajua kabisa watu wanakufa, wanawabembeleza marehemu watarajiwa. Sasa Ahmed Ally yeye anajua Simba ni mbovu na anajua kabisa watu sasa hivi wanaumia, washabiki wangu wa Simba. Kwa hiyo yeye anawabembelezeni marehemu watarajiwa washabiki wa Simba ili awape moyo. Kwa hiyo narudieni tena, washabiki wa Simba, Ahmed Ally namfananisha na meli ya Titanic. Kipindi nazama kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa. Sasa marehemu watarajiwa ni nyinyi. Huyu Ahmed Ally anawabembeleza, anawapa moyo. Simba ni mbovu, wewe angalia misimu minne mna nini? Mmepigwa, mna pointi moja na goli moja klabu bingwa, alafu tena anawapa moyo. Haya, aliwadanganya eti nani huyu niliomuuza wajuzi huyu alisema bahari itamia Morogoro. Kontabara kipindi anakuja. Sasa wadanganya danganya. Mpaka hapa Simba imesimama kwa ajili ya Ahmed Ally ndio anawapa moyo. Lakini sasa Ahmed Ally imemshinda timu. Imemshinda sasa hivi, hana hata cha kuongea hana.
Wewe anawadanganya maana.
Anawadanganya. Ahmed Ally sasa na mfanyakazi wa ndani kapewa katoto akalee, mama akaenda kazini, katoto kale. Unachukua kadoli unaanza kufanya unapiga kakengele katoto unakapakapa ziwa. Tunajua hata kama mimi naliona hili ziwa. Unaweza kukapa katoto kakajua ni ziwa la mama yake. Kwa hiyo Ahmed Ally namfananisha na mfanyakazi wa ndani anawalea watoto ili watoto wafanyeje wasiumie, watoto washabiki. Makofi.
Lakini wewe unaona kabisa hawezi kuambulia chochote pale.
Hawezi kuambulia chochote. Simba kwa kifupi ni mbovu. Mpaka mwenyewe shabiki kunwa kunwa anaoipenda Simba kweli, anaongea ukweli, wanamdharau Mchome. Wanamdharau sana Mchome, lakini Mchome ni Simba mpaka na kadi. Wanaona hiyo sio Yanga. Yeye anaongeaga ukweli na Mchome anaumia. Narudieni tena. Simba ni mbovu na itazidi kuwa mbovu. Na ni mbovu na kwanza uongozi ni mbovu.
Bwana, unamwambia nini Sam, malaika wa Simba?
Nani?
Yule malaika wa Simba.
Yule malaika wa Simba na wanaoipenda Simba mpaka analia. Namwambieni malaika wa Simba kwa sasa ni bora ukasikilize nyimbo za Bongo Flava. Mbona Bongo Flava kuna washabiki wanaimba vizuri, kuna wasanii wanaimba vizuri. Mtu kama nani Marioo anaimba vizuri. Kuna ile nyimbo utabaki kuwa historia, kiroho kiroho safi. Na narudieni tena. Hili la mwisho. Washabiki wa Simba vinavyofurahisha nyoyo ni vingi. Sio mpaka Simba tu, Simba waweke kwa muda miaka 10. Ni bora wakasikilizeni taarabu za nani za Leila Rashidi, za Mzee Yusufu, Bongo Flava, wakasikilizeni raza ziwafurahishe kwa muda, huku Simba inajifanyeje? Inajipanga. Wakichukua nyoyo zao wakaweka kwa Simba, Simba itawaua. Simba ni mbovu ndugu mwandishi wa habari, Simba imechacha. Simba imekuwa kama bata iliyokanyagwa barabarani, imefanya baa. Mimi nawaambia waweza wakalifanya chochote, wanajua kabisa Simba ni mbovu. Yaani Simba imekuwa marehemu, Simba imekufa. Simba ni kwa point, inakuwa na pointi moja klabu bingwa na goli moja.
Bwana wewe. Inachekesha.
Yaani sio inachekesha, inaua watu. Yaani imeisha kabisa. Mpaka Modeo anatoa machozi. Mangungu kakonda mpaka mashavu yameisha. Wewe mtu kama Mzaramu alikuwa bonge, kama mwembamba, pasi milioni 1 kichwa kimekaa hivi sasa hivi. Simba itawaua. Ni bora wakamie Yanga Africa, timu kubwa, timu bingwa, timu baba, timu ya giant, timu yenye kibali cha Mungu.
Bwana, nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru, Mungu akubariki.